Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kwa katibu mkuu wa chama hicho Daniel Chongolo kimesema kitendo kinachofanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na taasisi nyingine kufungia biashara na maduka kwa kisingizio cha ukusanyaji kodi sio sahihi, kwani kinajenga uadui baina ya taasisi za serikali na wafanyabiashara, na kupongeza hatua ya serikali kupitia bajeti kuu kupendekeza biashara zisifungwe. Chongolo amesema hayo wakati akiongea na wananchi wa kijiji cha Kingiti wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma, ambapo amesema kulitokea wimbi la watu ambao kila wakiamka asubuhi walikuwa wanaamua tu kufunga biashara ya mtu kwa sababu ya kudai kodi.
Kulitokea wimbi la watu kila akiamka asubuhi anaamua tu kwenda kufunga nini? Kufunga biashara ya mtu. Wewe mtu unatakiwa kufanya biashara ili upate fedha ya kulipia hicho huyo mtu anachokitaka. Alafu ili adai anaenda kuifunga biashara. Sasa unaenda kutoa wapi pesa? Hilo jambo sio zuri. Lilikuwa linajenga uadui kati ya serikali, kati ya taasisi za serikali na wafanyabiashara. Sasa ni swala la kuzungumza na kukubaliana na sio kwenda kufungia watu biashara. Bajeti imejielekeza huko na maelekezo ya kibajeti ni kwamba ni marufuku sasa biashara kufungwa kwa sababu ya jambo lolote linalozungumzika. Hilo ni jambo la msingi sana.